Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo ipo Arusha. Leo tutaangazia kuangalia kuhusu saratani ya matiti, jinsi ya kujikinga na saratani ya matiti. Kwanza kabisa ni vizuri kufanya mazoezi angalau kila siku, uwe na angalau dakika 30 kila siku za mazoezi. Na kama hutaweza kufanya kila siku, basi walau mara tatu kwa wiki kuweza kufanya mazoezi. Na pia jinsi ya kujikinga pia ni kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti. Pia hiyo inaweza ikakusaidia kugundua mapema katika hatua za awali kabisa za kuweza kujua saratani na kuzuia kufikia kwenye saratani ya matiti. Na pia jinsi nyingine ambayo unaweza kujikinga ni kupunguza unywaji wa pombe uliopitia kiasi. Kama mtu hutaweza kuacha kabisa, basi angalau punguza kwa kiasi kikubwa unywaji wa pombe, maana pia nao unapelekea kuwa na saratani ya matiti. Na pia jinsi nyingine ya kujikinga ni kwamba mwanamke usipende kutumia sana hizi dawa za homoni za, unakuta wanawake wengine ambao wamekoma hedhi wanaweza wakawa wanakuwa na dalili tofauti tofauti mbalimbali za kukoma hedhi, na wengine wanatumia dawa za homoni kuweza kubalance homoni zao na kuweza kuepukana na hizo dalili ambazo wanazoziona, lakini hizo dawa zinaweza kupelekea kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo ni vizuri kuacha kabisa, kuweza kuepuka hizo dawa za homoni za baada ya kukata hedhi. Na pia jambo lingine ambalo unaweza kulifanya kuweza kupunguza hatari au kuzuia saratani ya matiti pia ni kuweza kubalance, kuweza kudumisha uzito wako ambao ni wa afya, yani uzito ambao unaendana na urefu wako, tunaita BMI. Ni vizuri sana kuweza kubalance au kuweza kudumisha uzito huo ili usiwe na uzito uliopita kiasi, maana pia uzito uliopita kiasi inaweza kukupelekea kupata saratani ya matiti. Na pia ni vizuri kuweza kuwafanya uchunguzi. Kuna uchunguzi wa binafsi, jinsi ya kufanya uchunguzi, kujiangalia kwamba kuna mabadiliko gani katika ziwa. Na pia mwanamke ni vizuri kuweza kujua maziwa yako, maumbile lake, ngozi yake, ili popote pale ambako unaona kuna utofauti wowote ni rahisi sana kwa wewe mwenyewe kuweza kugundua kwamba kuna mabadiliko. Kwa hiyo uonapo, hizi ndizo jinsi ambavyo unaweza kujikinga na saratani ya matiti, na ukifanya hivi itaweza kukuweka mbali sana na kuweza kupata saratani ya matiti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ukihitaji kujua zaidi, karibu sana St. Elizabeth. Tunafanya pia uchunguzi wa saratani ya matiti, uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Karibuni sana St. Elizabeth.